Hasa kukumbuka watoto wanaishi katika mazingira magumu. Mmeonyesha kwamba Airtel ninyi si tu kwamba mnafanya biashara, lakini pia mnajali jamii ya wateja wenu na mnaangalia hasa, mmeingia kwa watoto wenyewe ambao ndio taifa letu la sasa na la baadaye pia. Kwangu mimi naona ni jambo kubwa sana na kuweka tabasamu kwa mtoto anaishi mazingira magumu ambaye kwa kawaida anakuwa hana mlezi pale au mzazi. Watu wanaomlea ni watu ambao wamejitolea tu na wenyewe, na nyinyi mkaona kwamba hawa ndio ambao mnatakiwa mwende kuwasaidia, na mnakwenda kusaidia watu ambao hawana namna ya kusema asante kwenu, kwamba unaweza kumsaidia mtu lakini akaweza kuja kurejesha kwako, lakini ni mtu, hawa watoto ni watu ambao hawawezi kusema kwa sababu nisaidie mimi hiki na mimi nakurudishia. Kwa hiyo mmepeleka sehemu ambayo ni sahihi. Lakini pia natambua kwamba Airtel Tanzania inamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa asilimia 49. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa serikali wilaya ya Kinondoni, ambapo ofisi ya Airtel makao makuu ipo Kinondoni, nimefurahi sana kuona kwamba mnamuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pale ambapo anatoa elimu bila malipo, ameleta fedha kwa ajili ya madarasa, na tukitoa elimu si bila malipo maana ni kwamba watoto kama hawa serikali inawaangalia. Kwa na ninyi kuwaona katika sehemu nyingine kwa engo nyingine ni jambo moja kubwa kubwa sana. Sisi tumefurahi sana na kabisa kabisa, na tunaona kwamba kwa kwenda hivi hii itasababisha basi muendelea kuongeza upanuzi wa mtandao wenu ili uweze kuwa mkubwa zaidi, wafikie watu wengi zaidi katika nchi yetu nzima ya Tanzania. Mimi leo nazungumza kwa sababu najivuna Airtel makao makuu yapo Kinondoni.
Kinondoni. Sawa.
Lakini pia nipata taarifa kuwa kwamba mmeshiriki kwenye mambo ya ujenzi wa ile hospitali ya Uhuru ya jijini Dodoma. Ndio maana nimeona kwamba ni jambo jema kwamba mmeangalia kwenye elimu, lakini pia mmeangalia kwenye afya. Sababu natambua pia mnashiriki kwenye mambo mbalimbali ya mambo ya elimu. Hili ni jambo kubwa sana kweli. Sasa na tabasamu hii nadhani watu wanawasilisha tu wenzao. Kama mnagusa kwenye elimu na mmegusa kwenye afya, ina maana mnamgusa mama mjamzito, mnawagusa wagonjwa wa Tanzania, na leo mnawagusa hawa watoto. Hii ina maana kwamba tabasamu hili linakwenda kwa Watanzania wote. Mimi naona kwamba ni jambo kubwa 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 sana. Hamtoi vyakula peke yake, ni maana vitu vingi tunatoa hapa sasa hivi, lakini kwamba tu kurejesha tabasamu kwa watoto katika msimu wa sikukuu ndio muda ambao ni alama inakaa moyoni mwao muda mrefu sana. Kwa nataka tu niseme kwamba mimi kama kiongozi wa serikali wilaya ya Kinondoni nawapa pongezi sana. Asanteni sana kwa kuleta tabasamu mwishoni wa mwaka kwa watoto ambao hawakutarajia, hawajakuja kuwaomba. Ninyi mmeona na mkapeleka. Mimi nimefurahi sana.
Naitwa Oumilkheir Abdallah, natokea Sinza katika kituo cha watoto yatima Ijango zaidi ya Orphanage Center. Tunawashukuru sana wageni wetu kwa kutukumbuka, kwa kutupatia zawadi za nini za Christmas. Nyinyi mnaona ni kidogo, lakini sisi kwetu tunaona ni kikubwa, kwa sababu tutatumia na kitabaki kingine tutatumia siku moja mbili tatu. Kwa sisi tuna kikubwa, tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu awazidishie, awaepushie na maradhi, awape afya njema ili muweze kusaidia na watu wengine wenye mahitaji zaidi, na Mungu atawabariki kwa hichi mlichokitoa.